Yule mama alizidi kuomba msamaha akilalamika kwamba hakudhamiria lolote baya, ila mmeo akamjibu kwa kusema, mimi ni zimi likujualo. Nakumbuka mke wangu, lililo moyoni ulimi huiba. Acha hayo majuto ni mjukuu. Kama umeshindwa kuficha yaliyo moyoni kwako, usije ukadhani kuna mtu ambaye atakufichia. Hakuna rafiki wa kufa na kupona hapa. Karibu sana kwenye channel yangu, unajua inaitwaje? Inaitwa FIRSTBORN TV Show. Sana kwenye channel yangu, unajua inaitwaje? Inaitwa FIRSTBORN TV Show. Na kabla sijasema chochote kabisa, nataka nikuulize swali. Swali. Una rafiki? Yule rafiki ambaye unasema labda ni rafiki yangu wa kuhifadhi kila changu, siri zangu, nini, kila kitu, yani uchafu wako wote au mazuri yako yote unasema naye. Namwambia rafiki huyo unaye? Ungali unatafakari. Kama ungali unatafakari haina shida. Leo nimekuletea story ambayo itakuonyesha kwamba labda hapa maishani rafiki yako ni moyo wako mwenyewe. Yule mama alizidi kuomba msamaha akilalamika kwamba hakudhamiria lolote baya, ila mmeo akamjibu kwa kusema, mimi ni zimi likujualo. Nakumbuka mke wangu, lililo moyoni ulimi huiba. Acha hayo majuto ni mjukuu. Kama umeshindwa kuficha yaliyo moyoni kwako, usije ukadhani kuna mtu ambaye atakufichia. Hakuna rafiki wa kufa na kupona hapa. Unaona? Kama uamini moyo wako na unawaamini watu wengine out there, na maana una makosa. Mimi nakubali hivyo kutokana na hii story ambayo nakwenda kukuletea hapa. Story yenyewe imejengekaje sasa? Nataka nikuoneshe kwamba hii story ina moral lesson. Ina moral lesson. Alafu jamaa mmoja alikuwa anataka kufanya utafiti ili kujua kweli kuna rafiki wa kimoyo, kuna rafiki ambaye naweza nikamwamini, nikachukua yangu yote nikampelekea, nikamwambia nihifadhie siri zangu kila kitu. Alafu jamaa huyo akafanya hivi. Moja kwa moja alikuwa na familia kwa na mke na watoto. Alafu jioni akaja nyumbani kama kawaida, lakini alikuwa amenunua kitu. Unajua ni kitu gani? Alikuwa amenunua yai. Alafu yai akaweka kwenye mfuko wa koti, akatembea nalo nyumbani. Kufika nyumbani tu lile yai hajampa mtu yeyote wala hajamuonesha mtu yeyote, akahifadhi mwenyewe. Kama kawaida, akapewa chakula, akapokelewa kama bwana wa nyumba, kama mkuu wa familia, watoto, mama wote walikuwa hapo, lakini hajawaambia kitu. Yeye amenunua yai lake liko kwenye mfuko wa koti. Saa za kulala zikafika, wakalala. Walipolala hajaonesha mtu yai lake. Usiku kucha mama anaamka asubuhi kuandaa kiamsha kinywa na nini. Basi yule bwana kumbe angali kitandani. Muda si punde mama akasikia heka heka, akasikia kelele nini? Akaja huku akikimbia, imekuwaje mume wangu, imekuwaje baba watoto? Mama akamwambia, nimeshtuka, hii hatari kabisa. Jamani, naomba usimwambie mtu, usije ukadhubutu hata kidogo ukamwambia mtu haya maajabu ya kifamilia. Afu mke akamuuliza, nini tena? Haya maajabu nakwambia usije ukamwambia mtu. Nini? Nisimwambie mtu nini? Ona, kama akamuonesha lile yai. Unajua imekuwaje? Nimetaga yai. Tangia leo funga kinywa, usije ukamwambia mtu hata. Ni maajabu ya kifamilia. Amemwambia mke wake kwamba amemdanganya hivyo kwamba ametaga yai.
Ila lengo lake ni nini? Anataka kujua iwapo kweli kuna mtu ambaye anaweza kuhifadhi siri ya ndugu yake, ya rafiki yake, tena rafiki yake yule anayemwita rafiki wa kimoyomoyo. Unaona? Alafu bwana, hakuna marefu yasiyo na ncha. Unaona? Siku nenda siku rudi, waliishi hivyo tu. Mwanamke akajikaza kuhifadhi kile chote alichoambiwa na mumewe. Lakini huku nyuma alikuwa anadai kwamba na rafiki yake mama fulani, rafiki yake akamsogelea akamwambia, Mama Majuto, najua we ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, lakini nataka nikupe siri yangu, uje unitunzie tena siri kali sana, usije ukamwambia hata huyu mtu mmoja. Ilikuwaje tena? Unajua bwana, mangu kataga yai. Wewe acha hilo, haliwezekani. Kivipi? Maajabu, mume wangu kataga yai, lakini hii ni siri kali sana, usije ukamwambia mtu. Pole sana, siwezi nikamwambia mtu, hiyo ni siri, hizo ni siri za ndani ndani. Pole sana ndugu yangu, pole sana rafiki yangu. Naona huyu alikuwa anamuita rafiki yake, amemwambia siri za kindani, siri za kifamilia. Alafu kilichofuata ni nini? Unayemuita rafiki yako, yule ambaye ni rafiki yako, na yeye ana rafiki yake pembeni, na huyo mwingine ana rafiki yake pembeni. Wamekuwa wangapi hao? Mimi ni rafiki yako na niita rafiki yako, ingawa mimi sina rafiki. Yule unayemuita wa kindani, mimi sina. Kiukweli, unayemuita rafiki yako na yeye ana rafiki yake, unanielewa? Na rafiki yake pia ana rafiki yake mwingine, sio wewe. Kama wewe ni Juma ni rafiki yangu na kudhania kuwa rafiki yangu, wewe Juma una rafiki yako tena Abraham. Abraham pia na rafiki yake ambaye anamuita ni rafiki yake wa kimoyo, afu unakuta ni mzunguko. Unanielewa? Mama Majuto kaenda kwa rafiki yake pia. Jamani, hujajua. Hebu sikia, nini tena? Kwa ndugu yangu yule rafiki yangu mama fulani, mumewe kataga yai. So, unajua tena ya wanawake, ya mabibi hao. Kivipi? Hii ni siri jamani, nimekuambia kama rafiki yangu, sijui kamwambia mtu. Mmewe kataga yai, yeye ndo ameniambia mimi. Acha wanunadanganya, mimi siwezi nikaamini. Alitaga yai kivipi? Ikawa hivyo, ikawa hivyo, siku nenda siku nenda rudi. Alafu yule aliyemwambia kwamba ni rafiki yake, naye akapita huku nyuma, akamwambia mmewe, najua bwanangu, kwa jamaa, kwa fulani, mmewe kataga yai. Mmewe kataga yai kivipi? We jua hayo. Kamwambia mama Majuto kwamba mmewe kataga yai. Maajabu ya kifamilia. Hao wote ni marafiki tu. Yule alikuwa anajua mama Majuto ni rafiki yake, mama Majuto ana rafiki mwingine, na rafiki yake mama Majuto ana rafiki mwingine anayemwamini kuwa ni rafiki yake. Naona mzunguko wa dunia ulivyo na marafiki zenu hao. Ila pole sana. Basi ilipita miezi 6. Yaani story kiwi inazunguka zunguka hapo mtaani. Ilikuwaje sasa?
Stori ilikuja ikarudi kwa mumewe. Yule mama ambaye alikuwa anawaambia rafiki zake hayo maajabu yaliyotendwa na mumewe kutaga yai. Bwana ndugu yake akamsogelea, alikuwa kwenye baa amekaa na kunywa kama mabwana wanavyoshare kitu cha jioni hivi. Haya, niambie rafiki yangu, ilikuwaje? Nini? Ilikuwaje? Niambie ukweli. Nini tena unaniuliza nini? Ilikuwaje? Hebu niambie. Eti wewe kataga yai? Alishtuka. Kumbe jamani, ibilisi wa mtu ni mtu. Alimwamini mkewe, ila tu mwenyewe alikuwa anataka kufanya utafiti. Kumbe ibilisi wa mtu ni mtu. Alifanya nini? Alimkatalia, akamwambia hapana, uongo huo, mimi sijataga yai. Yai kivipi? Kwani binadamu anatagaga mayai? Mayai si ni kuku na nini? Na mwewe na viumbe wengine ambao waliumbwa kutaga mayai. Akamwambia hapana, haiwezekani. Mimi sijataga yai, uongo. Hakuchelewa kufika nyumbani. Kafika nyumbani, alichofanya ni nini? Alimuita mama watoto, alimuita mkewe, akamwambia hebu kaa pale sebuleni. Kaa pale, kaleta mtoto. Kaleta bunduki sasa. Ni hesabu 1 2 3. Hebu chukua simu tamba, wapigie wale wote ambao uliwaambia siri niliyokuambia usije ukamwambia mtu. Anza. Mpigie yule uliyemuita rafiki yako kwamba anaweza kukuhifadhia siri ya ndani kwenye nyumba yako. 1 2 3, akaweka risasi. Takubomoa wewe. Nasema mpigie. Mama akampigia. Jamani rafiki yangu, hebu njoo nyumbani haraka. Nakuhitaji jamani. Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Akaja. Mama Majuto. Alipokuja akafika. Mumewe hakusita, na yeye akafanya nini? Akamtishia. Takubomoa wewe, hebu kaa pale, chukua simu. Mke wangu kakwambia siri, utunze. Ulimwambia nani? Sichezi na nyinyi. Sichezi na nyinyi. Kama mjui kufa sasa, tazama kaburini leo. Chukua simu, kamuite yule uliyemwambia siri ya mke wangu aliyekwambia. Ulimwambia nani? 1 2 3, hebu piga. Kachukua simu kamuita. Jamani, njoo kwa fulani, nakuhitaji, nataka tuzungumuze mawili matatu. Wote aliwaita wakakusanyika pale. Walipokuja akasemaje? Alicheka, alipiga kicheko kikubwa sana, akawaambia basi, tangia leo utafiti wangu umefikiwa. Hakuna mtu, hayupo, hakuna rafiki wa ndani wa kutunza siri zako. Kama siri zako umeshindwa mwenyewe, hayupo mwingine wa kutunzia siri zako. Alafu utafiti wa jamaa ukafikiwa hivyo, na mpaka sasa hujapata jibu la swali ambalo nimekuuliza. Una rafiki ambaye anaweza kweli kukufichia masiri yako yote wewe ambayo umeshindwa mwenyewe kujihifadhia? Akasema huyu ni rafiki yangu wa kikweli, ngoja nimwambie siri zangu zote. Unaye? Kama unaye jamani, naamini leo umepata nini? Umepata kuelewa. Usije ukawa unadanganya watu eti we ni rafiki ya mtu. Unavyosema we ni rafiki yake na yeye ana rafiki mwingine huko nyuma. Kwa hiyo nakusihi usikose kufanya subscribe hapo chini, like, Afu bonyeza kile kikengele ili nikiweka story kali usije ukawa unakosa. Naitwa Mr. Two, kama kawa, kama kawaida, kama dawa. Tukutane tena inshallah iwapo majaliwa. Yule mama alizidi kuomba msamaha akilalamika kwamba hakudhamiria lolote baya, ila mmeo akamjibu kwa kusema, mimi ni zimi likujualo. Nakumbuka mke wangu, lililo moyoni ulimi huiba. Acha hayo majuto ni mjukuu. Kama umeshindwa kuficha yaliyo moyoni kwako, usije ukadhani kuna mtu ambaye atakufichia. Hakuna rafiki wa kufa na kupona hapa. Yule mama alizidi kuomba msamaha akilalamika kwamba hakudhamiria lolote baya, ila mmeo akamjibu kwa kusema, mimi ni zimi likujualo. Nakumbuka mke wangu, lililo moyoni ulimi huiba. Acha hayo majuto ni mjukuu. Kama umeshindwa kuficha yaliyo moyoni kwako, usije ukadhani kuna mtu ambaye atakufichia. Hakuna rafiki wa kufa na kupona hapa.